Au kwa lugha ya Arusha sema ni aje? Fayaqul, Ramadhani itasema, uridu an tatawajjahu bitajin waqar, mimi nataka umvalishe mtu huyu taji la upole. Taji ni lile kofia la wanaovaa wafalme, inaitwa king. Sasa hiyo king hiyo ndio avalishwe mtu huyu alioshikwa mkono na Ramadhani. Fayatawajjahu Allahu ta'ala, fayatawajahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atamvalisha taji hilo tena bialfi tajin, mataji elfu atavalishwa mja. Thumma, kisha baada ya kuvalishwa mataji hayo, yushafiu fi 70,000 min ahli lkabairi, atapata nafasi au atapewa nafasi ya kuwaombea watu 70,000 miongoni mwa watu wenye madhambi makubwa. Kuna watu wana madhambi makubwa, lakini huyu aliyempa haki Ramadhani na akashikwa mkono na Ramadhani na akaombewa mbele ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu atampa karama ya kwanza ni kumvisha mataji 1,000. Ya pili ni kupewa fursa ya kuwaombea watu 70,000 ambao wanastahili kuwa na madhambi makubwa. Thumma, kisha baada ya kupewa nafasi hiyo, yuzawiju bi alfi hawra, yuzawiju bi alfi hawra, atamwozesha mahurulaini elfu wake hao elfu. Je, unapelekaje hao? Lakini wote mali yako napewa, hata kama mgonjwa mgonjwa, wewe chukua tu. Na peponi si hakuna ugonjwa, peponi hakuna ugonjwa. Ukipewa usikatae, wewe beba elfu na nyumba zao utapewa. Sasa huwezi kupewa wake wengi afu usipewe nyumba. Utapewa wake wengi usipewe chakula, basi na vyakula utapewa, lakini mahitaji yote yale. Maa kulli hawra 70,000 wasifa, pamoja ni kuwa kila hurulaini mmoja ana sifa 70,000, sio sabini tu, 70,000. Yani zile sifa, jicho lake likoje, nyuso zake zikoje, shavu lake likoje, mguu wake ukoje, nywele zake zikoje, hivyo 70,000 sifa. Thumma yurakibuhu ala alburaq, kisha Mwenyezi Mungu atampandisha mja huyo juu ya buraku. Buraku ni kipando kinachopandwa na manabii kama vile Bwana Mtume Muhammad alivyopanda kutoka Maka kenda zake mpaka Bait Maqdis, lakini amefika hapo akaenda mpaka juu zaidi huko mbinguni.
Sallallahu
Kipando kilikuwa nini? Buraku. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala atasema, madha turidu ya Ramadhan, e Ramadhani, wewe unataka nini? Kwa sababu ulioyataka hayo mengine tushakutekeleza tayari, unataka nini? Fayaqulu, Ramadhani itasema, anzilhu bijiwari nabiyika, umweke huyo jirani na mtume wako. Huyo mtu huyo umweke jirani na mtume wako. Fayanziluhu Allahu alfirdaus, Mwenyezi Mungu atamweka mtu huyo ndani ya pepo ya Firdaus. Pepo hii ya Firdaus ndio anayokaa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
na yeye ana VIP. Hapa duniani ukiambiwa VIP unakwenda pale nani, hoteli ile kubwa hapo inaitwaje?
Green.
Ukipelekwa pale kuna vyumba vya walala hoi na kuna VIP iko pale. Ukanyaji wewe na koti lako hilo, unaingia bila suti eti na malapa yako unatoka Ngarenaro unaenda kaa wapi? Uingii. Basi na peponi hivyo hivyo, hiyo VIP wanakaa mitume, alafu na hawa watu walioipa haki Ramadhani. Ramadhani yenyewe inamwambia Mungu, huyu mpeleke VIP, ndio nakwenda kwa Firdaus. Fayaqulu Allah Taala, Mwenyezi Mungu Taala atasema, ya Ramadhan madha turid, haya sasa unataka nini? Basi Firdausi tayari. Fayaqul, Ramadhani itasema, qadaita hajati ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, ile shida yangu umeshaimaliza. Qadaita hajati ya Rabb, e Mwenyezi Mungu, haja yangu umeimaliza. Aina karamatuka, sasa ukarimu wako uko wapi? Maana hii shida yangu mimi nilosema, na wewe umetekeleza ile shida. Sasa ukarimu wako sasa uko wapi? Au ile nyongeza yako iko wapi? Fayuti mi'ata madina min yaqutatin hamra, huyu bwana Mwenyezi Mungu atampa yule mtu, fayuti mi'ata madina, Mwenyezi Mungu atampa mtu yule miji 100. Ukisikia miji sio kijiji, miji. Arusha hapa sio mji, jina kubwa, lakini sio mji.
Jiji
Inaitwa jiji lakini halifanani, halina hadhi.
halina hadhi,
Jiji yetu ukitoka hapo katikati ya mji tu eti hata kilomita 2 bado unakutana na nyumba za mbavu ya mtu.
Mungu Mungu
Kuna miji ukitembea kilomita 50 bado unakuta nyumba zimeshikana za ghorofa kilomita 50. Sasa hapa hata kilomita 1 kutoka mjini kuja hapa Ngarenaro kilomita 2 sio hata moja, nyinyi ni mashaka, unakutana na vibanda vya walala hoi.
moja
Huu sio mji bwana, lakini kwa vile wenyewe wamependekeza, basi tuite hivyo. Mwenyezi Mungu Subhana atampa mtu huyu miata madinatin, miji 100, tena min yakutati hamra, miji yenyewe iliyojengwa kwa yakuti nyekundu, wa zabarjadatin qabra, na ikajengwa pia na green tourmaline. Mji umejengwa kwa madini hayo. Wa fi kulli madinatin alfu qasri, na kwenye kila mji mmoja pana magorofa 1000. Nasikia mji unavyokuwa magorofa 1000. Hapo katikati ya mji hapa kuna magorofa 1000 hapo.
hata 20.
Hali hii ndio anayopewa mtu aliyofanyia haki. Mtu kajitunza ndani ya Ramadhani, akasoma Qur'ani, akakaa itikafu, akaichunga saumu yake, akatoa sadaka zake, akafanya mazuri mengi. Huyu mtu ameipa haki Ramadhani. Huyu siku ya Kiyama Ramadhani yenyewe ndio inaenda kumsimamia, inaenda kuzungumza mbele ya Mungu kwamba huyu alinitendea haki. Mungu mpe hiki, Mungu mpe hiki, huyu mpe hiki, yote litatekelezwa. Alafu anauliza Ramadhani, sasa Mungu, vile shida yangu mimi ushanitimizia nilivyotaka. Wewe Mungu, ukarimu wako uko wapi? Ziada zako, nyongeza zako ziko wapi? Bosi sizioni. Sasa Mungu hapo naye anaweka ya kwake. Maneno hayo ukiyatafuta kwenye kitabu Zuhratul Riyadhi utayakuta pia eh? Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na hadithi imetoka kwake Abdallah ibn Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi, an nabii alayhi salatu wassalam, hadithi kutoka kwake Mtume, rehma na amani ishuke kwake, annahu qala Bora sana kwangu mimi siku ya Kiyama nani? Aktharuhum alayya salatan, ni yule mwingi wao wa kuniswalia mimi.
Sallallahu
Yani hapa watu wanataka tupishane spidi hapa, si ya kawaida. Kila mmoja akazane kumswalia Mtume,
sallallahu
ili ukitaka kuwa naye sambamba naye basi uwe akthar salat, ukithirishe kumswalia, ndio utakuwa aula nasi bi, kwamba mtu aliyekuwa bora sana kwangu mimi nani? Ni yule mwenye kukithirisha zaidi swala ya kuniswalia. Wa an Zaid ibn Rafi'i an nabii alayhi salatu wassalam, hadithi imetoka kwake Zaid ibn Rafi' kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasemaje? Man salla alayya mi'ata, mtu ambaye kaniswalia mimi mara 100.
Sallallahu
Sikiliza mara hiyo, mtu ambaye kaniswalia mimi mara 100, fi kulli yaumi jum'atin, kwenye kila siku ya Ijumaa yakaniswalia mimi mara 100. Ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake. Walau kanat dhunubuhu mithla zabadi bahari, hata kama yangelikuwa madhambi yake kiasi cha mfano wa mapovu ya bahari, hata kama yale madhambi ya wingi wake ni mfano wa mapovu ya bahari, pia naye Mungu wetu anayasamehe.
Allah.
Hapa Bwana Mtume amesema man salla alayya mi'ata mara, mtu ambaye kaniswalia mimi mara 100, hii fi kulli yaumi jum'atin, kwenye kila siku ya Ijumaa. Angalia mashehe wa tarika wanavyotulea na kufunza kwamba kila siku iendayo kwa Mungu umswalie Mtume mara 100 asubuhi,
Allahumma salli wa sallim.
si ndio?
Naam.
Mara 100 asubuhi, lakini mchana unazipata kidogo, alasiri unazipata kidogo, magharibi unazipata kidogo. Sasa mashehe hawa wanachotutakia sisi kwamba tuwe karibu sana na Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
lakini baada ya kusubiria Ijumaa mpaka wiki nzima, wapi? Kila siku unagonga 100 100, na wengine wanazidi 100, na inavyotakiwa iwe hivyo. Wewe piga tu 200, 300, 400, 500, 1000, nafasi unayo, gonga vizuri. Haya ndio malezi ya wanatarika, unafahamu eh?
Mm.
Lakini faida ya pili inayopatikana hapa ni kusamehewa dhambi, na dhambi hizo hata kama zikiwa nyingi kiasi cha mfano wa mapovu ya bahari, yote Mwenyezi Mungu anayasamehe kwa sababu ya swala yako wewe kumswalia Mtume mara 100 siku ya Ijumaa. Nuktatul Waidhina hiyo. Alafu hapo mbele kuna ndio Abu Huraira, hiyo Abu Huraira.
Abu
Sasa hii maana yake ni khabarana, ametupa habari hiyo hiyo khabarana, ametupa habari nani? Abu Huraira.
radiyallahu.
Ai rawa al-Bukhari anhu, kwamba Imam Bukhari ameirawi hadithi hiyo kutoka kwa nani? Kwa Abi Huraira.
Naam.
Anasemaje? Man qama Ramadhana, mtu ambaye amesimama ndani ya Ramadhani, ai ahya layaliyahu bil ibada, amehuisha mausiku yake kwa kufanya ibada. Hii ahya layaliyahu, amekesha kwenye mausiku hayo ya Ramadhani bil ibada, ghaira lailatul qadri, lakini sio ile lailatul qadri, yani masiku mengine mengine, ghaira lailatul qadri, takdiran, kwa makadirio.
Au ita Lailatul Qadri takdiran, Lailatul Qadri takdiran, kwa cheo. Au maanahu, au maana yake maneno haya ahya layaliyahu, maana yake inakuwa nini? Adda atarawiha fihi, ametekeleza ibada ya tarawehe ndani ya Ramadhani. Na tarawehe watu wengi wanakuwa wavivu sana, hasa pale mwanzo mwanzo kwa wavivu, siku mbili tatu wanachangamka, alafu kule mwisho mwisho tena wanarudia uvivu. Rakaa 20 mtu anaona kama vile anaswali siku zote. Haya, lakini huyu mtu ahya layaliyahu, ameyahuisha mausiku ya Ramadhani kwa kuswali hiyo nini tarawih, imanan, ile man qama ramadhana imanan, ndio hadithi inasomeka hivyo eh? Na akasimama mausiku yale kwa kuamini, tena ni hali hiyo imanan, kwa kuwa na hali ya imani, ay tasdiqan bithawabihi, kwa kusadikisha thawabu zake, kwamba mimi nalifanya hili lakini hili lina thawabu. Hili kafundisha Mtume, na Mtume hafundishi vitu vya upuuzi, akifundisha kitu hiyo kina faida. Wahtisaban, na amefanya hivi kwa sababu ya ihtisab. Ihtisabu ni nini? Ai ikhlasan, kwa amefanya ibada hiyo kwa ikhlas, kwa kumtakasia Mungu ibada hiyo. Nasema ye nasbuhuma ala alhali, nasbuhuma ala alhali. Hapa nakuletea irabu kidogo ya nahau, sio katafsiri nyingine. Nasbuhuma ala alhaliya, kunasibishwa kwa majina mawili hayo ni kwa sababu ni hali ile, imanan wa ihtisaban, hayo ni majina yamenasibishwa ala alhaliya, au ala annahuma maf'ulani, au kuwa hizo ismu mbili kuwa ni maf'uli lahu, ndio maf'ulu lahu, maf'ulun maf'ulani lahu. Ghufira lahu, mtu huyo aliyesimama kwa imani wa ihtisaban atasamehewa madhambi ma taqaddama min dhambihi, yaliyotangulia katika madhambi yake yote yatasamehewa. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, bwana Mtume amesema, idha kana awwalu yawmin min Ramadhan, itakapofika siku ya mwanzo ya mwezi Ramadhan. Idha kana awwalu yawmin min Ramadhan, itakapokuwa siku ya kwanza ya mwezi Ramadhani, habat rihun min tahti al-arshi, unavuma upepo kutoka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, upepo unavuma. Yuqalu laha al-muthira, upepo huo unaitwa muthira. Watataharak awraq ashjari aljanna, wenyewe utatikisa ule upepo utatikisa awraqa ashjari aljanna, majani ya miti ya peponi. Majani ya miti ya peponi yatatikisika kwa sababu ya upepo ule. Alafu fayusmau min dhalika suda, kwa upepo huo na mtikisiko huo wa majani patasikika suda, patasikika sauti. Lam yasma'i sami'una ahsana minhu, wenye kusikia hawajapata kusikia sauti nzuri kuliko hiyo. Upepo unavuma min tahti al-arshi, lakini unakwenda kupiga kwenye miti ya peponi. Ile miti ya peponi vile inavyotikisika tikisika, Zile sauti za majani yanapopigwa na upepo, sauti ile ni nzuri kulikoni sauti zote ulizopata kusikia. Wewe unababaika hapo na sauti ya Zuchu. Kuna sauti zipo huko. Almuthira hiyo, upepo mzuri. Fatanduru lhuru lain ila dhalik, mahuru laini watalitizama tukio hilo la upepo ule unapovuma unapiga kwenye majani ya miti ya peponi, wale mahuru laini wanatizama.
Au nyambo.
Fayaqulna, kisha watasema, Allahumma ja'al lana fi hadha ash-shahr, Mwenyezi Mungu tujalie sisi ndani ya mwezi huu, min ibadika azwaja, kwa waja wako sisi tufanye ndio wake zao. Abdurahmani, tunasikilizana hapa au namna gani? Hawa mahurilaini wanaongea mbele ya Mwenyezi Mungu, wanamwambia Allahumma ja'al lana fi hadha ash-shahr, Mwenyezi Mungu tufanye sisi ndani ya mwezi huu, min ibadika, kwa waja wako utufanye nani? Azwaja, sisi tufanye ni wake. Fama min abdin sama Ramadhan, hapana mja yoyote aliyefunga Ramadhani, illa zawajahu Allahu ta'ala zawjatan min tilka al-huri, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamwozesha mtu huyo mke mmoja katika wale mahuri aliyefunga Ramadhani, sio aloshinda na njaa ndani ya Ramadhani, aliyefunga Ramadhani akaiweka sawasawa funga yake, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Atamwozesha huyu mke mmoja katika hao. Tena fil khimatin, atamweka kwenye hema la peponi, kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Ta'ala fi kalamihi alqadim, katika maneno yake ya tangu. Mungu kasemaje? Hurun maqsuratun fil khiyam, hurun mahurul aini maqsuratun fil khiyami, ni wenye kuishi ndani ya mahema peponi, sio wanatoka toka tu kama viruka njia, wanakaa kwenye mahema ya peponi hawatoki. Ndio maana wakaitwa maksuratun, ni watu wenye kutosheka na makazi ya kwenye mahema. Wa ala kulli hura, na kwa kila huri laini mmoja pana nini? Minhunna sab'una hulla, kila huri laini mmoja ana mapambo 70. Mapambo sio sifa. Kule nyuma tulitaja sifa, eh? Hapo tunasema mapambo, yani hapo ndo kajipamba, ana mapambo 1000. Hapa duniani mwanamke gani analiweza ile kujipamba mapambo 1000? Yaani mwanamke huyu wa duniani ambaye anaitwa Paulina, utakuta mapambo yake anaitwa makucha marefu kama mwanga. Haya nini mapambo? Anaenda kuchukua mauzi makatani, anakuja anaunganisha manywele yanakaa kama shetani, ndio mapambo. Anaenda kuchukua rangi makopo 20, anaweka hapa, anajipaka, anakuwa kama gari. Haya ni mapambo. Afu wanawake hawa hawajui kujipamba. Kuna mapambo yapo hapa duniani hapa, akijipamba naye mwanamke hayo, wallahi anakuwa super, tena super kweli kweli. Mojawapo hina, hii. Mwanamke akipaka hina vile inavyotakiwa hina, Allahumma salli wa sallim, mume utoki ndani bana, unatoka unaenda utoki, hina inakuvutia hivi.
Naam.
Lakini cha pili, wanja. Sasa hawa wakwetu hawa maskini, kwanza ananyoa nyusi zote kisha ndo apake wanja. Haya, wapi na wapi?
Na kope mtu anaongeza urefu anakaa kama panzi. Mambo gani haya? Sasa mpaka ule uzuri wote tena unaondoka, unabakia ushetani.
Afwan, Sheikh. Kama kuuliza hapa, Mwenyezi Mungu kataja nyumba za peponi kwamba kuna Madina alafu kuna kasri,
Vitu vya ziada ndio vitu vya raha. Raha hupatikana kwenye vitu vya ziada, sio kwenye vitu vya asili.
lakini hema ile tumeona kwamba ni kama kitu ambacho yani hakiko ustili, ni cha kawaida, si kama kasri.
Ghorofa inajengwa kwa kutumia zana mbalimbali nzito nzito, ngumu ngumu, ili lisianguke au liwe madhubuti zaidi. Hema linaenda kutengwa mahali fulani nje nje huko kwenye miti miti kule, ndio inaenda linawekwa pale, msikie sauti za ndege. Ile ndio starehe kubwa kuliko ukilala kwenye ghorofa. Ile. Yaani wewe hujakaa pwani, lakini ungekaa pwani ningekwambia hivi, starehe ya wali uliopikwa kwa nazi, wali uliopikwa kwa nazi. Sasa kuna kitu kinaitwa matango. Matango ni ule ubwabwa wa juu ule uliokaa ukaungua na mfuniko, sawa eh? Majina jingine huitwa mahaba yani. Sasa yale yanachukuliwa yale, mama anayechukua yale anatoa, anayaweka pembeni. Ikisha unachukuliwa mchuzi wa nazi unanyunyizwa pale juu, au mchuzi wa chupuchupu, alafu hii anawekewa mzee huko, yaani anawekwa pembeni. Hiyo hagusi mtu, anakusudiwa mtu mmoja tu aje apate raha ya chakula. Sasa huku ushawekewa sinia nzima, unakula na watoto wako, mtakula mtamaliza, lakini ukiingia kule ndani unakutana na kitu chako, baba karibu. Wallahi hapo unapata raha, huyu mwanamke hutamwacha. Ndio maana ukasikia wazee wetu wanakaa na wake zao mpaka wanakufa wanazikana. Mambo yenyewe haya ukiona madogo madogo, lakini wewe, mtu mmoja alisema Binti Bakari, jamani, simwachi. Akauliza kwa nini? Akasema wallahi michuzi yake midogo midogo, lakini wewe.
Anazungumzia
Anasema atampa mahurulani 70,000. Hadithi ile iliyotangulia. Hadithi hii hapa inaonyesha huyu mmoja. Shafahamu hapo? Kwa 70,000 alafu na mmoja pembeni. Sasa huyu mmoja huyu ana sura na hali peke yake. Kwanza hizo sifa zake ushazisikia?
mapambo 70, mapambo 70.
Hadithi inasema uko wapi? Naam. Hurun maqsuratun fil khiyam wa an kulli qura minhunna 70 hulla. Sikia hiyo? Laisat ala launin wahidin, mapambo yenyewe hayakuwa na sura moja au hayakuwa na rangi moja, rangi tofauti tofauti na namna tofauti. Walikulli imra'atin sarir, na kila mke ana kitanda. Min yaqutati hamra, pia na kina kitanda kina rangi yakuti ya rangi kijani. Ina maana ikiwa hawa wanawake wenyewe ni 70 na vitanda vitakuwa vingapi? 70. Na vitanda vyenyewe mansujun bidurri, tena vimefumwa vile vitanda kwa madini ya duri. Wa ala kulli min alhasanat, wa ala kulli min alhasanat, na wote wako juu ya uzuri wote. Unaweza sasa faida yake nini? Mbona wote wazuri tu? Basi ukienda kwa huyu unababaika, ukienda kwa huyu unababaika.